Kwa hiyo kumbe unauza ngogwe ngogwe, eh.
Yes.
Fungu shingapi? 800,000.
Hapo hapo.
Nakwambia kama alikuwa amevutwa na kitu kingine, ili akuoneshe yeye ni bingwa, ananunua fungu la bamia 800,000.
Yes. Hapo.
Na wewe unachukua, akichukua namba ya simu unamwambia chukua tu, haina tatizo, ili nikileta na vitunguu takutumia message.
Hapo hapo.
Hiyo ni sawa au si sawa sawa?
Sawa sawa.
Watu wanapita na upepo siku hizi.
Ni kweli.
Wakiona mtu tu anawika, wanamweka kwenye biashara, anakuwa nembo ya biashara zao, kama amekuwa na followers wengi.
Ni kweli kabisa kabisa. Ni kweli. Yes.
Sasa wale waliokuwa mastaa zamani wanajibrandi, wanavaa nguo za gharama, magari ya gharama, lakini hawajui namna ya kurudisha ile pesa yao kwa kutumia ile nafasi walionayo.
Amen. Yes. Amina. Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Mwisho wa siku amekuja kugundua shuka wakati kumekucha.
Kabisa kabisa kabisa.
Wameshazeeka sasa, ndio wanaanza kufikiria kuuza mawigi.
Yes. Yes.
Mawigi yenyewe gharama.
Hapo hapo. Yes.
Unauza mawigi, unauzia wanawake wenzako. Kama we ni mwanaume, mwanamke, wanawake, wanaume wanapojipendekeza ndo mahali unatakiwa ufungue biashara zako. Na Mungu atakupa neema, utafanya biashara.
Amina. Yes. Yes.
Akili.
Amina.
Akili.
Amen.
Haupaswi kuzama kwenye mawazo ya watu wapumbavu.
Amen. Ndio. Yes.
Wao wanafikiria ngono na wewe unaanza kulegeza legeza masauti na macho. Hapana.
Hapana. Yes. Yes.
Waoneshe kabisa mimi siko kwa ajili ya jambo hili.
Amen.
Mimi nauza zangu makatapera na matikiti.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Wakikujipendekeza kukuongezea mtaji chukua,
Hey. Yes.
ila wakikuita uendi.
Yes.
Mbona mmenicheka hapo? Si ameleta hela mwenyewe.
Mwenyewe.
Wajinga ndio waliwao.
Ndio.
Kwani uliwaomba?
Hapana.
Ah, mimi nataka nikufungulie kibanda hivi na hivi.
Yes.
Ambia sawa, mimi niko tayari, leta hela.
Hapo. Yes. Hapo.
Akishaleta, akija kuchomeka mapenzi, naambia huko sasa sipo.
Hapo hapo. Yes.
Huko unakokwenda huko sasa ndio kubaya.
Hey.
Ila mimi tunaomba mambo yetu yaishie hapa kwenye nini? Kwenye biashara. Ndio akili.
Amina.